Na mtazamaji, wataalamu wa macho katika kaunti ya Samburu wamefanikisha upasuaji wa macho kwa wakongwe waliokuwa wamepoteza uwezo wa kuona kwa muda mrefu.
Na ni kufuatia tatizo la mtoto wa jicho unalozidi kuwakabili wakongwe wengi katika kaunti ya Samburu.
Boniface Baraza na taarifa hii.
Katika hospitali ndogo ya Kisima Samburu Magharibi tunakutana na Lemparswan Lekaldero pamoja na Leposo Lekoyo, wawili hawa wakitembea kwa kutumia mikongojo na wakiwa na tabasamu nyusoni mwao. Walifika hapa siku mbili zilizopita wakiwa washapoteza uwezo wa kuona, ila baada ya kufanyiwa upasuaji wa macho sasa wana uwezo wa kuona tena.
Amu kaatobolua taata Enkai nkonyek, kadolta.
Mimi nilikuwa sioni kabisa, hata kufungua mifugo yangu sikuwa naona, hata kukamua sikuwa naona, lakini nashukuru sana wafadhili wa serikali wamekuja kutuonyesha njia. Nimefanyiwa operation, sasa ninaona. Nataka kushukuru kwa sababu nikirudi nyumbani nitafungua mifugo yangu zote, nitakamua, nitafanya kazi zangu zote.
Nilikuwa nimepotea macho, sichungi ng'ombe yangu, siendi mahali. Sasa nafurahi na kushukuru Mungu na pia na madaktari yenye alituchinja na tutapona, tunaona, tunaenda kuchunga.
Chanzo cha masaibu yao ya kupofuka kikihusishwa na tatizo la mtoto jicho.
Tatizo kubwa ya hawa wagonjwa wawili ilikuwa kwamba wakati walianza kupata hii shida ya cataract, wamekaa sana kwa muda bila kuja kutafuta matibabu, na ikawa kwamba sasa wamepofuka, wamepoteza uwezo wao wa kuona, ambapo tunaita hiyo katika hali ya madaktari kwamba they are legally blind.
Wataalamu wamewarai wafugaji na Wakenya kwa jumla, hususan wakongwe, kusaka matibabu kabla hali kuwa mbaya zaidi.
Jitokeze tukuje tuone shida hii ya macho, kwa sababu tumeona ni kama watu wengi wako na shida ya macho siku hizi kwa sisi kama wafugaji, na watu wanaogopa kuja kujitokeza kuja kufanyiwa upasuaji. Tunaomba watu wetu wajitokeze, mambo ikiwa bado wewe bado macho haijaharibika sana, ukuje uhudumiwe ndio upate kuwa na macho mzuri.
Jamii zetu hapa wanapoona kwamba kuna shida ya macho ya kutoona vizuri, ni muhimu waje hospitalini waangaliwe mapema, ijulikane kabla hawajapofuka, ili tuweze kuitoa hiyo cataract kwa muda ambao unafaa.
Upasuaji huo ni kilele cha kambi ya upasuaji wa macho iliyodumu kwa majuma mawili, wafugaji 1000 wakifaidi na upasuaji huo wa bila malipo. Wawili hawa wanapokwamuliwa na hatari ya kupofuka, ni wazi kwamba pana kibarua cha ziada kuweza kufanikishwa ili kutolewa kwa elimu ya kutosha nyanjani ili kuwaokoa wafugaji na hatari hii. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.